Wananchi zaidi ya 7,000 wa kijiji cha Labai katika halmashauri ya wilaya Mbulu mkoani Manyara wameanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama baada ya Mwenge wa Uhuru kuzindua mradi mkubwa wa maji wa kijiji hicho uliotekelezwa na serikali kupitia Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, yani RUWASA, kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Akizungumzia mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 Abdalla Shaibu Kaimu amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha RUWASA kukamilisha mradi huo, huku wananchi wa Labai wakisema mradi huo umewakomboa na utumiaji wa maji ya visima waliokuwa wakiyafata umbali mrefu.
Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru, kama ilivyo ada, tumefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, tumetembelea na kujionea juu ya hatua pamoja na ubora na viwango vilivyozingatiwa katika utekelezaji wa mradi huu. Lakini pia tumeangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na kuendana na uhalisia pamoja na matokeo ya mradi. Ndugu zangu, niungane na waheshimiwa viongozi waliotangulia. Ninayo heshima kubwa na kipekee kabisa tuendelee kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kwa hakika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi kubwa na mfano kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo kwa hakika inaenda kugusa maslahi na maisha ya watu binafsi. Ndugu zangu wapendwa, naomba tupigie makofi Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wapendwa, utekelezaji wa mradi wa maji kwanza unaenda kusaidia katika kuwasogezea wananchi upatikanaji wa huduma maji safi na salama, ambayo kimsingi dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali anayoongoza ni dhamira ya kumtua mama ndoo kichwani, ili kwa mapenzi ya dhati ya ndugu wanawake na ndugu wananchi mfaidike na matunda na kazi kubwa na mzuri inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Mwenge wa Uhuru. Ndugu zangu wapendwa, baada ya maneno hayo kwa ufupi, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema sana kwetu, lakini pia niwashukuru uendelevu wa mradi huu. Tunatambua Mwenge wa Uhuru mwaka jana ulipita umeweka jiwe la msingi. Nafarijika kwa safari ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu, tumeona tunakuja kufanya uzinduzi wa mradi. Hongereni sana, mmefanya kazi nzuri. Kwa dhati kabisa, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kipekee na kwa furaha kubwa tumeridhia uzinduzi wa mradi wetu.
Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 10 2022. Kazi zilizofanyika ni ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 225,000, ununuzi na ufungaji wa pampu ya kusukuma maji, ujenzi wa nyumba ya pampu, ujenzi wa fensi eneo la chanzo na kwenye tenki, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 22, ujenzi wa valve chamber 30, kupeleka umeme kwenye chanzo, ununuzi na ufungaji wa bomba zenye urefu wa kilomita 26.33. Ujenzi wa mradi huu umekamilika na unahudumia wananchi 7961 na kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama kwa kufikia asilimia 89. Gharama za mradi. Mradi huu umejengwa na mkandarasi Cotec Developers kutoka Dar es Salaam kwa gharama shilingi bilioni 1,069,270,392, ikiwa ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani yaani VAT, na malipo ya mkandarasi yaliyofanyika mpaka sasa ni shilingi bilioni 1,066,851,393, ikiwa ni pamoja na kodi ya thamani yaani VAT. Kwa sasa mradi uko umekamilika kwa asilimia 100.